Baby, mbona upo huku?
Ah, safi tu.
Lakini kuna watu wanakusubiri wewe.
Ah, kumbe watu washafika eh?
Nani yupo chooni?
Ah, na mimi sijui Rigo.
Wewe mweupe? Maji ya kuchambia umetoa wapi?
Ndani.
Hey, wewe si maji ya kupikia lakini.
Sasa kama ya kupikia mimi nisinye maji ya kupikia.
Mungu wangu, si uliambiwa enda Msimbazi lakini wewe.
Msimbazi kuna nyoka.
Sasa unategemea tutapikia nini wakati maisha ambapo kuna wageni wanakuja na hayo maji ndio tunategemea? Mbona huna akili lakini wewe mweupe?
Sema dada, nikaushie bwana, achana na mimi bwana.
Wewe akili huna wewe. Baby. Twende kule watu wanakusubiri wewe ujue.
Sasa kama maji hamna mimi nitaenda kuchamia. I say. Leo twende tukajibakewe.
Ah, karibuni, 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 karibuni.
Asante.
Acha nikupokee.
Tulia wewe mzee Wigo.
Mpendo, mpendo, mpendo. Karibu.
Chukua ndoo ika.
Nani akae kwenye ndoo? Kwa mimi nikae hapa.
Ya, kalia ndoo.
Ah, wewe.
Ah, we kalia ndoo usiogope. We mgeni hapa lazima ukalie ndoo, hatuna kisturi. Unaogopa ukalia ndoo? Je, ukalia vitu vingine utaweza kweli? Eh? Eka.
Kuwa na amani, karibu.
Sasa jikakalia. Ehe, niambie.
Bwana babangu mdogo.
Ya.
Huyu ndio yule mchumba wangu nilokuambia kwamba nitakuja kumtambulisha hapa.
Ah, mkwe. Ah, karibu sana. Kwa majina mimi naitwa Mtipe K Freemason.
Ah, Mtipe Rigo.
Eh, Freemason.
Freemason Rigo.
Ya.
Atari.
Eh, basi inatosha, inatosha.
Ah, nikinywa leo.
Ehe.
Ehe, nikaona itakuwa ni vizuri leo kama nikija kumtambulisha mpenzi wangu ili muweze kumjua, mambo mengine yaendelee.
Kweli nimefurahi sana kumuona. Bwana we, jisikie kama upo nyumbani, hapa ni kwako. Yaani ina maana ni kwa mwanetu ni sawa sawa na kwako.
Ah, unachekesha sana bwana Mtipe Rigo. Eh, nashukuru sana kufahamiana na familia yenu. Eh, samahani kidogo bwana Mtipe Rigo. Hapo nyuma sijui kuna nafasi hapo.
Ah, nafasi ipo kubwa pale. Watoto wanacheza chandimu, wengine wanacheza mdako, wa kujipikilisha wajipikilisha, wa kuchezesha vichupa wanachezesha. Yaani nafasi ipo kubwa.
Basi inatosha. Ah, kivumbi leo. Eh, sasa samahani, ngoja mimi kwanza niende nikakohoe, afu narudi.
Ah, mna shida tupo tunakusubiri bwana mkwe wetu. Hey, wewe, huyu mtu mnamtoa wapi? Mbona kama ana kibunzi kwenye kalio?
Allah! Allah! Allah!
Oa wewe. Mbona unazingua kama hivyo wewe? Maskani ya watu unarusha kama hivyo ndo nini?
Umenishtua. Wewe ndo bwana mweupe Rigo.
Yeah.
Ah, Rigo. Asante Mungu kukutana naye bwana mweupe. Yaani bwana mweupe ningejua kama kwenu kuna shida ya maji hivi. Ah, see nisingekuja.
Wewe nani alokuambia huku kama kuna shida ya maji? Huku maji yapo, sema bei kubwa.
Ah? Kwa hiyo maji nikitaka kupata hata sasa hivi napata.
Eh, unapata.
Asante sana bwana Chelsea Rigo, japokuwa watu wakuita mweupe. Asiye kweli wewe una roho nzuri. Sasa napataje sasa hayo maji?
Maji dumu buku.
Buku?
Yes.
Kwa kuwa bwana nina shida Rigo. Ah. Unaongea na Kiingereza mweupe, kumbe wewe umesoma. Shika hichi kibuku Rigo.
Poa, subiri hapo nakuja.
Mungu akubariki sana. Siku moja utapata rangi.
Subiri hapo hapo nakuja.
Sawa mzungu. Na ukiwa mweupe unikumbuke.
Dadiola! Dadiola!
Hey!
Njoo tuondoke bwana.
Sonwabile siyathandana Bazamilu.
Baby, mbona una majani kwenye makalio?
Mgonjwa. Hem, tuende nyumbani kwa kanitawaze rega.
Allah! Allah! Allah!